Yes, warigani mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Yetu Media, mimi naitwa Uncle 5 nikisikika kutokea hapa visiwani Zanzibar zilipo headquarters zetu za 5 Media. Na taarifa kubwa ni kuhusiana na Mrisho Gambo ambaye jana ameweza kupata majeraha ya kisiasa kutoka kwa Paul Christian Makonda alipokuwa akiongea na waziri ambaye alikuwa akikagua miradi, jambo ambalo liliweza kupelekea msuguano kidogo siku ya jana, ambapo Mrisho Gambo aliweza kukaa kimya, lakini siku ya leo ameweza kuibuka kwenye vyombo vya habari na kuweza kumjibu Paul Makonda na akimweleza kwamba yeye ni nani katika nafasi yake na vikao ambavyo anahitajika kuhudhuria. Alimwambia Paul Christian Makonda kwamba kama vikao vya ndani yeye sio mtu ambaye anachaguliwa kwa ajili ya kuwakilisha vikao vya ndani, bali yeye yupo kwenye vikao vile vya kiserikali muhimu ambavyo vinatambulika, vikao vya kibunge pamoja na vile vikao vingine vikubwa ambavyo labda Mheshimiwa Rais akiweza kuitisha. Na ule mkutano wa jana ameenda mbali zaidi akimwambia kwamba ulikuwa ni mkutano wa waziri mwenye dhamana ambaye alikuja siku ya jana na sio mkutano wa Paul Christian Makonda. Kutokana na mambo mengi ambayo yanaendelea siku ya jana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii nako yamezidi kuongelewa leo asubuhi kupitia kipindi cha Wasafi FM ambacho kinaruka asubuhi ambapo Mrisho Gambo aliweza kupigiwa simu na Maulidi Baraka wa Kitenge majira ya asubuhi kuweza kuulizwa, je, umelipokeaje? Na akaeleza vizuri kwamba yeye Paul Christian Makonda ni mkuu wa mkoa na sio mtu ambaye anapaswa kuweza kumhoji maswali kama hayo ambayo aliweza kumuhoji siku ya jana. Mengi yanazidi kuibuka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kufuatia sakata zima lililoweza kutokea siku ya jana, na watu wakilinganisha maneno kadha wa kadha ambayo yamewahi kutokea kati ya Paul Christian Makonda dhidi ya Mrisho Gambo. Basi mambo mengi ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, sisi kama 5 Yetu Media tutazidi kukupenyezea na kukupa update mbalimbali kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea kuchukua sura mpya kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo Christian Makonda bado hajaweza kutoa tamko jingine lolote la kuweza kukana yale ambayo aliweza kutokea siku ya jana kule jijini Arusha. Wakati mambo mengine yakizidi kuendelea, basi kumbuka kwamba sisi Historic 5 Media tutazidi kukupa update pamoja na notification mbalimbali kwa kubonyeza hiyo alama kengele ili uweze kupata habari kemkem ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye tena paka wakati mwingine, don't forget subscribe, like pamoja na kukomenti.